Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaweze kufungua vitabu vyetu ama Biblia zetu katika kitabu cha Waibrania. Waibrania 7. Waibrania 7. Tutasoma fungu la kwanza hadi la 12. Nasoma kwa Kiingereza, New King James Version. Inasema hivi: For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings, and blessed him, to whom also Abraham gave a tithe part of all, first being translated King of Righteousness, and then also King of Salem, meaning King of Peace. Without father, without mother, without genealogy, having neither beginning of days nor end of life, but made like the Son of God, remains a priest continually. Now consider how great this man was, to whom even the father Abraham gave a tithe of the spoil. And indeed, those who were of the sons of Levi, who received the priesthood, have a commandment to receive tithes from the people according to the law, that is, from their brethren, though they have come from the loins of Abraham. But he whose genealogy is not received from them received tithe from Abraham and blessed him who had the promises. Now, beyond all contradiction, the lesser is blessed by the greater. The lesser is blessed by the better. Here, mortal men receive tithes, but there he received them, of whom it is witness that he lives. Even Levi, who received tithes, paid tithes through Abraham, so to speak. For he was still in the loins of his father when Melchizedek met him. Therefore, if perfection was through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need was there that another priest should rise according to the order of Melchizedek, and not called according to the order of Aaron? For the priesthood being changed, if necessity, there is also a chance of the law. Another translation, it says, if there was a need for a priesthood to be changed, also the law must be changed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Aliyeandika kitabu hiki cha Waibrania inasemekana hajulikani. Wasomi wa Biblia walichunguza wakasema si Paulo, lakini wengine wanasema mwandishi huyu anafanana na Paulo. Maelezo yake hayo inaweza kuwa yasiwe muhimu sana, lakini kuna mambo ambayo alikuwa analenganisha kati ya ukuhani wa Aruni na wa Lawi na ukuhani wa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Na anamuonyesha kwamba ukisoma mlango wa 6 fungu la 20, inasema where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest forever according to the order of Melchizedek. Anaishia pale, ndio anasema for this Melchizedek. Huyu Melchizedek anamwelezea ya kwamba anaitwa, kuna sifa ambazo anapewa Melchizedek, ya kwamba anaitwa mfalume wa Salem, ambaye maana yake ni mfalme wa amani, Melchizedek. Pili, anapewa sifa ya kwamba yeye ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, the prince of the most high God. Huyu Melchizedek anaitwa mfalme wa amani. Hizo ni sifa za ukuhani wa Melchizedek. Anaitwa mtu asiye na baba wala asiye na mama, ama hana historia ya mbari ya kwamba alizaliwa ni fulani na fulani na fulani, babu yake ni fulani, hana hiyo historia. Jambo lingine linalotaja Melchizedek ni kwamba amefananishwa na mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Mtu angekuwa anasema amen. Napeana hizo sifa ya kwamba huyu Melchizedek amebaki kuwa kuhani siku zote. Amebaki kuhani siku zote, kuhani wa Bwana. Na anaelezea ya kwamba huyu kuhani alipokutana na Ibrahimu, baba wa imani, mwanzilishi wa imani, huyu Melchizedek alimpatia Ibrahim mkate na akampatia na divai, alafu akambariki Ibrahim. Naye Ibrahimu akampatia Melchizedek tithe, fungu la 10 ya nyara alizokuwa amezichukua zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba ukilinganisha Melchizedek na ukuhani wa Aruni, ukuhani wa Aruni ni hafifu ukilinganisha na ukuhani wa Melchizedek, kwa sababu wakati Ibrahimu alibarikiwa, alibarikiwa na uzao wake, alibarikiwa na mbegu zilizokuwa viunoni mwake. Sema amen. Wakati anabarikiwa, Aruni alikuwa viunoni mwa nani? Mwa Ibrahimu. Na anayebarikiwa ni mdogo, anayebariki ni mkubwa. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo baadaye, baada ya taifa la Israeli kuzaliwa, ndiyo Mungu anateua Lawi, nyumba ya Lawi iwe makuhani wa Bwana. Lakini hawa makuhani wa Lawi Walibarikiwa walipokuwa viunoni mwa nani? Mwa Ibrahimu. Kwa hivyo mtu huyu ni mkuu sana. Mtu huyu ni mkubwa sana. Huyu Melkizedeki huyu. Huyu si wa kuchezea. Ana mamlaka, ana nguvu. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo anataka kueleza mambo fulani ya kwamba hawa Walawi walipochaguliwa wakawa makuhani, walipewa pia sheria za kuendesha ofisi yao. Amen. Mungu aliwapatia makuhani sheria za utakaso, sheria za kupokea mafungu ya kumi, sheria za kusaidia watu ambao pengine wana laana ambayo inawasumbua. Wangepeleka wanyama wakafanyiwa ibada, wakaondolewa laana zao. Kulikuwa na sheria. Sasa kama hawa watu wa Israeli walikuwa wanatakaswa, walikuwa wanasafishwa, walikuwa wanahudumiwa kulingana na sheria hii, kulikuwa na maana gani kuhani mwingine aje? Kulikuwa na hitaji gani kuletwe kuhani mwingine? Sasa kama kulikuwa na umuhimu ya kwamba kuhani mwingine aje, pia kulikuwa na umuhimu sheria zibadilishwe. Na huo ndio ujumbe nataka niongee mchana wa leo. Iwapo Mungu aliona ni muhimu kuje kuhani mwingine wa oda ya Melkizedeki, wala si kwa mfano wa Haruni, na huyu Haruni alikuwa na sheria zake, lakini Mungu akaona ni vizuri kuje kuhani mwingine ambaye atarani ofisi zake ama ofisi yake kwa mfano wa Melkizedeki. Basi kama kulikuwa kuna umuhimu wa kuhani mwingine aje, pia kulikuwa na umuhimu sheria zibadilike. Haleluya. Na ndio maana leo sisi hatuendi kwa sheria za Haruni na za Walawi. Ingekuwa ni hiyo sheria, tungekuwa tunaenda Yerusalemu, tungekuwa twaenda toa sadaka huko, tungekuwa twaenda fanyiwa utakaso huko, tungekuwa twapeleka sadaka zetu kule. Lakini Yesu akasema wakati unakuja na wakati upo, atakaye mwabudu Mungu atamwabudu katika roho na katika kweli. Sheria lazima zibadilike. Nasema sheria lazima zibadilike. Hatutaabudu kama akina Haruni. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa hiyo kanisa utakuwa mkuu kuliko utukufu wa mwanzo, kwa sababu kuna mambo lazima yabadilike. Utukufu utakuwa mkubwa kwa sababu sheria zitakuwa tofauti. Sema amen. Ndio maana Yesu akasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataweza kuishinda. Kwa sababu gani? Wataoperate na katiba mpya, wataoperate na mamlaka tofauti, kwa sababu sheria lazima zibadilike. Sasa Yesu na Mungu kwa hekima yake akaona ni vema ya kwamba sisi tuoperate na ofisi ya mfumo wa Melkizedeki wala si mfumo wa Haruni. Kila anayeokoka anafanywa kuwa mwana, anafanywa kuwa mwana, anapata haki ya kuwa mwana na anaingizwa katika ofisi hii ya Melkizedek wala si ya Lawi. Tuangalie kitabu kile cha Petero wa kwanza mlango wa pili. Petero wa kwanza mlango wa pili fungu la 9.
You are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own people, his own special people. Ingine nasema peculiar people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Anaandikia watu wa kanisa la sasa akiwaambia ninyi ni uzao uliochaguliwa. Tunapasa tukubaliane na hapo kwanza ya kwamba wewe na mimi tumechaguliwa na Bwana. Mahali pengine anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua, nikawaweka wakfu, nikawatakasa ili mzae matunda. Kwa hivyo tunapasa tuelewe tulipookoka Mungu alitaka tuwe nini? Tulipookoka Mungu alitaka tuwe kitu gani? Anasema ninyi ni mzao mteule. Mpatie Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo kwanza. Wewe ni uzao mteule, ulifanya kuteuliwa kati ya mbari yako na watu wa kwenu, ukateuliwa, ukachaguliwa wewe peke yake. Mpaka unashangaa ukiwashuhudia hawataki kuokoka, lakini wewe ulimkubali Bwana, maanaye ulichaguliwa. Ulipochaguliwa ukaingizwa kwa ofisi mbili za nguvu sana, royal priesthood, zikawa merged hizi ofisi. Maana kutoka wakati wa Ibrahimu kuendelea, alikuwa mmoja ni mfalme na kazi yake, na mwingine ni kuhani na kazi yake, na mwingine nabii na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Makuhani walifanya kazi ya kuhani, manabii walifanya kazi ya unabii, na wafalme walifanya kazi ya ufalme. Lakini kwa sababu hatutaoperate na neema ya kikuhani ya Kilawi, Mungu analeta hizi ofisi mbili pamoja ili mimi na wewe tuoperate katika hizo ofisi. Anatuita ukuhani wa kifalme. Sema mimi ni kuhani, mimi ni mfalme. Hapa duniani kanisa lile Kristo alitaka kuliacha hapa duniani lilikuwa liwe la wandugu na wadada, makuhani wa kifalme ama ukuhani wa kifalme. Kwa nini uwe kuhani? Ili ufundishe neno la Mungu, ili ufanye maombizi kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa. Kwa nini ulikuwa muwe mfalme? Ili utawale, ili upossess, ili uweze kueneza ufalme wa Kristo. Halo? Na ndio maana Yesu ana sura mbili. Ana sura kama mwana kondoo aliyechinjwa, na pia anaitwa Simba wa Yuda, mfalme. Mungu atusaidie tuelewe hii ili tukaweze kubadilisha sheria. Hautaweza kubadilisha sheria ukiwa kuhani peke yake. Unahitaji uwe mfalme ubadilishe sheria. Si tuangalie tu Kenya vile inavyoenda. Yeah. Kutoka Kibaki ama tukitaka tuanze Moi. Yeah. Mfumo wake wa uongozi na mambo yake yalienda alipo retire Kibaki akaingia kuhani, yani alipoingia Kibaki sheria zikabadilika. Wakati wa Moi ilikuwa nyimbo kama zile patriotic songs zinaimbwa. In fact kuna kipindi cha kuimba hizo nyimbo. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala. Ilipofika wakati wa Kibaki, sheria zikabadilika.
Akaendelea mwingine alipokuja, sheria zikabadilika. Wameendelea kutawala, huyo aliyeko naye ana bidii ya kubadilisha nini? Maana si kuhani, ni mtawala. Hawezi ukabadilisha sheria na ukuhani peke yake. Ndio maana Mungu alijua, ndio maana akasema nalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza kushinda. Kwa maana alijua kutakuwa na malango ya kuzimu ambayo atapigana na kanisa, itapigana na Wakristo, itapigana na walokole. Lakini hawa walokole hawatakuwa na sura ya kondoo peke yake, watakuwa pia na sura ya simba. Ukuhani wa kifalme. Elewa, Mungu alimtuma Yesu aje afe ili aweze kukumaji ama kukuingiza katika hizi ofisi mbili, ukuhani wa kifalme, ili mahali popote uendapo, kama ulitanguliwa ni kuhani mwingine na mfalme mwingine, ukiingia hapo hauteti, haulii. Kazi yako ni kubadilisha sheria. Kazi yako ni kubadilisha sheria, kwa sababu ukuhani ukibadilika, sheria nazo lazima zibadilike. Ukuhani ukibadilika, sheria sharti zibadilishwe. Haleluya! Sijui kama unatamani mambo haya yatendeke maishani mwako, kwa maana hiyo ndiyo ofisi yako, hiyo ndiyo nafasi yako kama aliyeokoka. Kazi yako ni kubadilisha sheria ambazo ziliwekwa zamani. Zaweza kuwa kuna makuhani ya kuzimu yaliongea kwa niaba ya ndoa yako, lakini wewe ukijua waweza badilisha sheria katika ndoa yako. Kunaweza kuwa kuna makuhani ya kuzimu yaliyotangulia katika ukoo wako, na wewe ukigundua una uwezo wa kubadilisha sheria. Una uwezo wa kubadilisha sheria. Ndio maana Yesu alisema, na wapeni mamlaka, mkifunga lolote duniani linafungwa mbinguni, mkifungua lolote duniani lafunguliwa mbinguni. Kwa maana wewe ni kuhani wa kifalme na kazi yako ni kubadilisha sheria. Wakati wa NARC government walikuja Kinango kucelebrate ya kwamba NARC imeshinda. Wakasema NARC ni kama Yesu, ni mkombozi wa nchi. Nikakasirika, nikasimama madhabahuni, nikasema na ilani NARC government ipasuke, kwa maana yeye si mwokozi. Ilipasuka, haikupasuka? Kwa maana twabadilisha sheria. Kwaweza inuliwa sheria kwa ajili ya taifa letu kukandamiza ama kulisababisha liangamie. But the church has the power to change constitutions za nchi. We have that power. Hatutaenda maandamano. Gideon, usiende maandamano. Speak a word. Speak a word. The world will cause a miracle somewhere. Kukatokea jamaa mwingine huko pwani, anaenda kila kaya kufanywa tambiko ili awe kingpin wa pwani. Anataka atawale wapwani wote, awashutie wapwani wote, awapumbaze wapwani wote. Nikasema hautakuwa my kingpin. I know whom I am. Akaenda nchi fulani akafa. Wewe nataka nikueleze, nafasi Mungu amekuwekea si nafasi ya mchezo. Tunaweza tukawa kaa maisha kama tuko intimidated, ni kuchagua kwako, lakini wherever you are, you can change the law. Because you are the king, because you are a priest. Wewe hujui mamlaka ulionayo.
Ni mamlaka makubwa. Nikadiscover kule Kinango kuna jogoo anayewika saa 5, saa 6, saa 7. Jogoo akiwika huwa anatangaza dominion. Jogoo akiwika huwa anatangaza hiyo ni territory yake. Mara nyingi jogoo huwika hovyo hovyo, maana ameona jogoo mwenzake. Pa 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 pa, hovyo hovyo. Kokoriko. Mimi ni mfugaji wa kuku na huwa naona tabia zao. Huwa wanatangaza dominion saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 5 usiku. Nikakasirika. Nikasema jamani, upande fulani wa Kinango kuna jogoo huwa anawika saa fulani, saa fulani. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Nikasema kulingana na mila, jogoo kama huyo hufanywaje? Huchinjwa. Kwa sababu gani? Ni kiserani. Nasema leo tunamchinja kwa jina la Yesu, huyo jogoo tunamchinja, tunaamurisha achinjwe. Akipona kisu ashikwe ni mwewe, akipona mwewe ashikwe ni mkololo, kale kamnyama akakula kuku. Akishindwa hapo ashikwe ni muharo, afe kwa jina la Yesu. Watu wakasema amen. Hakumaliza wiki 2 akafa. Atawikaje mimi nikiweko Kinango? Jogoo akichawi. Ati mimi ndimi dume, mimi ndimi dume, alafu nimwachilie? Simwachili, because I know whom I am. You must know who you are. We are the law changers. We are the law changers. And we must change the laws. Zile sheria zilizowekwa ni makuhani wa kuzimu kwa ajili ya mbari yako, kwa ajili ya jamii yako. Wewe hautafanana na watu wa kwenu, wewe hautafanana na mbari ya kwenu, kwa maana wewe ni mchaguliwa, wewe ni mteule, wewe ni wa Bwana, na umefanywa kuwa kuhani na umefanywa kuwa mfalme. Hallelujah. Hallelujah. Aliyejua yeye ni nani anaitwa Elia. Akaona dunia imeharibika, sheria zimebadilishwa, manabii wa Bwana wanachinjwa, madhabahu ya Bwana yamevunjwa, watu wanaambiwa waabudu Baali. Akasema hakutanyesha mvua ila kwa neno langu. Si mnafanya dhambi, si mnafurahikia, hakutanyesha mvua ila kwa neno langu. Na mbingu ikasema yes Lord. Mifereji ya mvua ikafungwa, mawingu ya mvua yakawa haendi huko, yakaelekezwa kwengine, mpaka miaka 3.5. Watu wanakufa, ng'ombe zinakufa, watu wanateseka, lakini kuna kuhani ameongea, kuna mfalme ameongea, ana mamlaka kuliko mfalme wa dunia, ana nguvu kuliko mfalme wa dunia. Serikali yake ina uwezo, haijapinduliwa. Kuna kajamaa kamoja kalijaribu kupindua, kali apelekwa ripripu na kakarushwa, mpaka leo hajathubutu kufikiria kupindua huo ufalme wa Bwana. Haleluya! Nasema haleluya! Mbingu ikarespond na hakukuwa na mvua ila kwa neno lake. Na hivyo ndivyo ulivyo. You can speak a word concerning your marriage. You can speak a word concerning this nation. You can speak a word concerning your work, your office. Unaweza nena neno ukabadilisha sheria. We are the law changers. Saa ingine huwa tunaogopa kufanya vitu kwa sababu hatuelewi sisi ni nani. Wandugu wengine mahali fulani wakaangalia ripoti ya jamii yao, background ya jamii yao, wakagundua mtu akisoma akifika form 4 anashikwa ni wazimu.
Wanasoma, akiponyoka form 4 akiingia college nashikwa ni wazimu. Akiponyoka college akianza kazi nashikwa ni wazimu. Wazimu wengi sana kwenye hiyo jamii. Mnasikia? Mnanisikia? Lakini wakafanya findings zao, wakafanya research zao, wakagundua wakati railway inawekwa kutoka Mombasa ikafikia mahali panaitwa Taru, wazungu walikuwa wanataka kuchukua watoto vijana vijana wapeleke shule. So mmoja wa hiyo jamii akachukuliwa akapelekwa shule. Wazee wakakasirika, kwa nini mtoto wetu amepelekwa? Wakaenda kwa kaya ama kwenye shrine, wakatoa sadaka, wakasema ya kwamba yeyote ambaye ataenda shule ashikwe na wazimu. Yule kijana akasoma akasoma akasoma, aliporudi likizo akalipuka wazimu. Haya, wakaendelea, vizazi vikatokea, shule sasa watu wanaenda, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda, lakini walioenda wengi walilipuka wazimu, including my niece Ruben Rumba. Wengine mnamjua hapa, anatoka kwa hiyo jamii, alilipuka. Si kwa sababu eti kulikuwa na nini, ni kwa sababu kuna maneno yalinenwa yanafuata jamii. Walipojua kuna laana inawafuata, wakachukua muda kwa kufunga na kuomba, wakachukua sadaka wakaenda mpatia kuhani fulani, wakabadilisha sheria, hawalipuki tena. Hallelujah. Because we are the law changers. Na unaweza badilisha ya nyumba yako, weza badilisha ya ukoo wako, weza badilisha ya ile kazi. Maanaye watu wa hiyo kazi huwa wanaishia vibaya vibaya. Ukifanya uchunguzi kwa hao watu wamefanya hiyo kazi, wanaishia vibaya vibaya. Wale walioishia waliishia, lakini wewe unainisikia leo hautaishia kama wao, maana twazibadilisha sheria. Ukuhani ukibadilika, sheria lazima. Na wewe ndio huyo kuhani. Usiendelee kuachilia shetani aimplement mambo aliyoidhinishwa ni mababu zenu ama ni manyanya zenu ama ni watu wa mbari ya kwenu. Unajua kuna kabila fulani, ukiitaja kabila fulani already inajulikana ina tabia fulani. Na hapa sitataja kabila ya mtu. Sawa? Wacha tuende neutral neutral hivyo hivyo. Kuna watu hata sisi Mijikenda tuna kamsemo ketu, tunasema mduruma siena ngulu si mduruma. Yaani mduruma siena maringo maringo hivi na kiburi si mduruma. Sasa kiburi chao kinawapeleka wapi? Hiyo ni pepo ya waduruma. Ashukuriwe Bwana, mimi si mduruma. Nilitoka kitambo kwenye huo duruma. Sina hicho kiburi. Haleluya. Haleluya. Lakini wale ambao hawajaokoka, huo ndio msemo wao na huo ndio msimamo wao, ya kwamba mduruma asiye na kiburi na maringo maringo, basi si mduruma. Maringo utapeleka wapi na maringo? Kuna soko lipi la kuuza maringo? Faida ya maringo ni nini? Si nimejitaja mwenyewe, wewe utakwazika. Lakini si unajua mbari yako, si unajua kabila lako, likitajwa ni kitu gani chaonekana. Na unaweza kuwa kwenye hiyo mbari na hako kadude ama hiyo shetani inakukodolea kodolea macho, inakufuatafuata. Leo tunabadilisha sheria. Leo tunabadilisha sheria, kwa maana wewe ulichaguliwa, wewe si kabila hilo, wewe ni mteule. Ukisoma habari za Gideon tunaona babake Gideon alikuwa ana ibada za kishetani. Alikuwa na madhabahu ya nani? Ya Baali. Alikuwa na miungu ya Baali. Alikuwa toa sadaka kwa Baali.
Lakini akazaa kijana ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Mungu akusaidie hata wewe uwe na hofu ya Mungu kuliko baba yako, kuliko mama yako, kuliko watu wa kwenu. Haleluya. Maneo wakiwa na shida wanakimbilia mahali fulani. Sitaki kupataja pia hapo. Huwa wanakimbia wakaenda fanya maombi huko. Tuliitwa ni Waduruma wengine, wanatuita mbali zao, wakaenda tuonyesha maeneo mawili very unique. Eneo la kwanza ni kidimbwi cha maji kisichokauka. Nilipoona hapo nikasema shamba langu litapakana na hiki kidimbwi. Maana mimi napenda maji kama Mungu. Mungu akikasirika hutumia maji kuangamiza wanadamu. Haleluya. Wakatuambia kuna chemichemi hata ina samaki huko, chemichemi isiyokauka. Sasa huku kwenye kidimbwi kuna mamba, na huyo mamba hatoroki pale, na huyo mamba hushika mbuzi mwaka baada ya mwaka. Nikashangaa, ni mamba wa kivipi hashikwi na njaa mpaka malize mwaka? Mimi na Chikodi tukasema tukiwa hapa, kitu cha kwanza tutawinda mamba tuue. Tukaona Waduruma ametokwa ni macho, mamba auawe, kumbe ni Mungu wao. Haya, tukaenda tena kutembelea kule kwengine kwenye chemichemi. Kuna skeleton ya mwanadamu imewekwa hapo. Kuna picha za kiajabu ajabu zimewekwa kwenye mwamba hapo. Wanasema baba zetu wakija huku wakiomba, kabla hawajafika nyumbani huwa wametota kwa sababu ya mvua. Chigodi akasema nataka nije nipakane na huu msitu. Hivi vitu vyote nitaviangusha mimi. Hivi vitu vyote. Kwanza wa samaki nitawachukua wote ni wakawakule. Waduruma wakakotoka ni macho tena, macho yakawatoka. Kwani tunaitwa saa hii? Hawataki tuende. Na wakifanya makosa tukienda tunapambana na hizo sheria. Tunabadilisha sheria kwanza. Mamba tutaua. Tutaua mamba. Na kile kichwa cha mwanadamu tutakitia moto. Na samaki tutawashika na kuwala. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa maana we are the world changers. We change the world by posing or by imposing new laws that will give God the glory. Biblia inasema ili mupeane sifa kwa Bwana. Wacha turudie tena pale mahali. Kwa nini Mungu anatufanya kuwa makuhani wa kifalme? That you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into the marvelous light. Yani maisha yako yanapaswa kutangaza sifa za Bwana. Kutangaza sifa za Bwana. Kutangaza, si tutatangaza na kuhubiri namna hiyo. Maisha yangu tu ofisini yanatangaza sifa za Bwana. Kama kumefanywa vitu vitu pale vya kichawi vinahama. Bosi anashangaa akirudisha tena vinahama. Kwa sababu gani? Tunatangaza sifa za Mungu wetu. Haleluya. Yani unakuwa kama mnara unaoachilia rays za kufukuza nguvu za giza. Na ndio maana kulikuwa na mhubiri mwingine huko Duruma. Alikuwa si lazima akemee ndonga ama lazima aombee mchawi. Ni akipita njiani yuaenda kununua tomato na nyumba ile pale ina ndonga, ndonga za pasuka bu bu, kama mayai yaliyoharibika bu bu bu. Yeye yuaenda zake, lakini maisha yake yana affect the environment. Nasema maisha yake yana affect the environment. Manaye anatangaza sifa za Mungu wake. Hivyo ndivyo unapasa kuwa. Kuna mzee mmoja anaitwa Muye, alikuwa kama anaenda sokoni, na hiyo njia kuna mchawi anakuja. Wakikutana uchawi unakufa, inabidi mchawi akanunue mwingine afanyiwe renewing, Afanyiwe chaji, maana huo wa mkobani umekufa. Na alikuwa ni mzee ambaye hajaenda shule, ni mzee ambaye hajahubiriwa kama hizi. Hebu nikwambie wewe, ungechukua ukawa na hizo rays of the glory of God, unaingia ofisini namna hii, vitu vinahama. Mama mmoja anaitwa Mama Jonathan, alizaa mtoto wake akaniita Jonathan. Halo? Ita watu wa nguvu wa nguvu kama mimi. Hata kama hutaniita mimi, lakini chagua wenye nguvu nguvu. Bwana yake alikuwa hawajaokoka, anaamini miti shamba. Akienda nunua miti shamba, akileta nyumbani inakufa. Anaenda chukua tena vitu vingine, analeta nyumbani vinakufa. Unanielewa? Akaenda leta majini yenyewe, life life. Viumbe viko kama chura, si vyura, viumbe vya kiajabu ajabu kwenye nyungu, akaviweka chini ya mvungu. Yule mama akawa hawezi kulala, anasumbuka, anasikia milio si ya nyoka, si milio ya ndovu, si milio ya yani ya wanyama ambao hawezi kusema ni vitu gani. Akakimbia the following day, akaniambia, pasa, nimeletewa majini yako vunguni. Nikamwambia usiaguse wala usichukue hiyo nyungu karusha, ni mali ya wenyewe. Nenda kayaote kidole, mwambie enyi majini, hii ni nyumba yangu, si nyumba yenu. Muondoke hapa kabisa, sitaki maneno yenu. Nikamwombea yule mama, akaenda na ujasiri, akayaota kidole, akayaongelesha, yakahama. Yalihama mpaka bwana akasema mambo yangu hayakai kwa sababu yako, akamfukuza. Yule mama akaenda Warabuni, akakaa huko miaka sijui mingapi. Alikuja juzi, mzee analia, tafadhali rudi nyumbani, nimeona mimi ni mjinga, maana hata niliona shehe mahali fulani, mke wake anaenda kanisani, lakini mimi nitakuwa nakupeleka mpaka kanisani, tena nikungoje ukimaliza kupeleke nyumbani. Akalia jamaa, mzee analia. Weza badilisha wewe, weza badilisha. Haijalishi mzee wako anaenda njia gani, haijalishi watoto wako wanakaa namna gani, haijalishi. Ongea, ongea. Tunabadilisha sheria leo kwa jina la Yesu. Baba yetu pengine hajakuwashuhudia huo, acha niwashuhudie. Baba yetu alipokuwa kijana alikodisha nyumba imepakana na jamaa mwingine, mwesherati namba 17, yani amepita hiyo namba 1. Kila siku anabadilisha, kila siku. Wakati yule ana meditate ndio anasikia vitu vyafanyika vibaya vibaya huko, anasikia kuchafuka. Akamwambia Bwana, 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 ninateseka hapa, zima mashini huko. Bwana, zima mashini. Zikazimika, wakakosana. Akafikiria ni bahati mbaya, akaleta mwingine, haikufanya kazi, bendera haipandi. Kwa sababu gani? Kumenenwa, sheria imebadilishwa. Wewe weza badilisha, weza badilisha, weza badilisha. Ukuhani ukibadilika, sheria zinabadilisha. Nimekuja kukuerevusha. Umechokozwa ni shetani miaka mingi, ukamwachia mwachia. Leo hatumwachi, leo hatumwachi. Nikupatie ushuhuda wa mwisho, tuombe. Waka mwisho tu. Wakati mmoja nilikuwa nataka niondoke Kinango kwa sababu ya mapito ya kihuduma. Alafu Baba Kakala ndio akanigejeli zaidi. Aliniambia, wewe utaweza kufundisha watoto wako university na pato la Kinango? Njoo, njoo Gongoni huku. Kuna kanisa zuri, lina idadi nzuri, bla bla bla. Akanitembeza mpaka Gongoni, nikaliona hilo kanisa, nikaingiwa ni majaribu. Nikasema kabla sijaenda Gongoni, wacha nikamuulize Bwana. Kenda nikamuuliza Bwana, Bwana naye akaniuliza, ni nani aliyebadilisha Urithi wake akafaulu kimaisha. Ni kweli, kwa sababu nilipokuja Kinango Bwana aliniambia huu ndio urithi wako. Nikamwambia Bwana, kama huu ndio urithi wangu kweli na hutaki nitoke Kinango, nipatie kile kiwanja cha Youth with a Mission, eka 3.5 katikati ya mji. Kaandika barua kawapelekea kule Likoni, nikapata kibali, nikapewa kile kiwanja. Nikienda pale kulikuwa na mzee mchawi anaogopewa, hugeuka fisi, hugeuka simba. Nikamwambia baba, nakupatia miezi 3 uondoke hapa, kwa sababu nimeidhinishwa ni wenyewe kukaa hapa. Kwani wenyewe ni wakina nani? Ni wazungu. Hawa wazungu tulielewana, kama wameshindwa mambo yao wenyewe tutarudi. Nikasema nina stakabadhi zote za kuonyesha mapatano yenu, hakuna neno kama hilo. Na kuomba baba, tusivutane vutane, mimi nakuheshimu kama babangu, uondoke kwa amani. Akasema siondoki. Nikasema okay, nikaondoka. Nimefika mahali kama pale, we kijana, umesema waitwa nani? Nikamwambia naitwa Jonathan Mbega mwana wa Kakala. Nikaenda, nikienda namuona anazoazoa nyayo. Nasema basi ashakufa huyu. Anazoa nyayo zangu. Akiweka kwa tunguri, hiyo tunguri yafa. Akienda kama mzimuni, huo mzimu huyo mzee alikufa. Alikufa. Kukainuka watoto wawili. Watoto ambayo wanamuita huyo mzee baba wao mkubwa. Wakanishitaki, wakasema hapana, mzee Nyota alikuwa hajui hii mpaka vizuri, lakini sisi tunajua. Shamba lilikuwa laenda kama huko na huko. Anasema mpaka ulikuwa hapa, huku siko. Sasa kama huku siko, mbone kuna vigingi vya fence? Hawa wazungu walivukaje kule? Tukazozana zozana mpaka tukaenda mpaka kwa dio, tukazozana. Waliposhindwa mmoja akasema, si wewe unaitwa Kakala wewe, hautakaa hapa Kinango. Nikajua basi anakufa yule. Maana kwa nini niondoke Kinango? Nikajua huyu yule mwenzake ndiye alianza kufa, yeye aliondoka akapotea, mpaka leo hatujui yuko wapi. Niendelee na story. Kukawa na jirani yangu, kazi yake ni kungoa fence na kurudisha huko. Tumeteta siku nyingi. Mpaka nikaona huyu nimwachie, wacha nimwachie Mungu. Mungu ndiye anajua kuteta na watu kama hao. Usiku mmoja nikaota napigana na pafada na cobra, majoka makubwa, nikawa nayapiga, nina fimbo nayapiga nayapiga, yakabadilika wanadamu. Nasema wajua, sikupenda kwetu, unatua tu bure, lakini nifanya kutumwa ni huyu jirani. Nasema maadamu mmetumwa ni huyu jirani, muje mniume nife. Nikajipata na upanga, kichwa kakata, kichwa kakata. Nikaamka nikamwambia mama, mama Masika, nimeua. Mama Masika, nimeua. Umeua watu wawili, nimeua. Wa kwanza alikufa mwaka jana, mwingine amekufa mwaka huu. Law changes. Hatuendi mizimuni, tunaongea neno na neno linatimia. Waweza ongea neno kwa ajili ya nyumba yako na neno likatimia. Waweza ongea neno kwa ajili ya kazi yako na litatimia. Sema amen. Wakaanza tabia mbaya ya kuturusha vijiwe. Usiku unasikia kajiwe nka kwa mabati, vijiwe vile vidogo vidogo, si jiwe kubwa. Ukianza kulala unasikia ka ta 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 ta. Nikamwambia Bwana, huyo si anajifunza leo. Wewe wakati wa Yoshua si ulitandika watu mawe? Wapige mawe. Sitaki kupigwa, wapige kule waliko, wapigwe. Wakaacha mpaka leo. Ati unaogopa uchawi?
Sheria. Ukuhani ukibadilika, sheria sharti zibadilike. Ukuhani ulibadilika pale Kalvari aliposema Elohe Elohe, ile kateni ilipasuka, kukawa hakutakuwa na ibada tena huko, ili mimi na wewe tupeane ibada inayofaa, ili mimi na wewe tuweke sheria zinazofaa. Mchana wa leo nataka ukasirike. Nasikia nimekasirika hata mimi. Nataka ukasirike, ufanye sheria. Utafanya sheria kwa ajili ya maisha yako na utafanya sheria kwa ajili ya nchi yetu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Nataka ufanye sheria. Unajua ni mahali gani umefinyiliwa. Unajua ni mahali gani shetani amekuchezea. Ongea na hasira leo katika jina la Yesu, kwa maana we ni ukuhani wa kifalme. We ni ukuhani wa kifalme. We ni ukuhani wa kifalme. Ongea na hasira ya Bwana katika jina la Yesu. Ubadilishe hali zako, ubadilishe kazi yako, ubadilishe biashara yako, ubadilishe nyumba yako katika jina la Yesu. Wewe ni ukuhani, ukuhani wa kifalme. Ongea na mamlaka uliopewa na Yesu. Alisema mamlaka ya mbinguni na duniani nimeyapewa. Akasema enendeni kote duniani, enendeni kote duniani. Mahali uliko panapasa pamtukuze Mungu. Nyumba unayoishi inapasa imtukuze Mungu. Maisha yako yanapasa yampatie Mungu sifa. Ongea sheria kwa yule mwanaume ambaye si mwaminifu kwako. Alikuoa lakini si mwaminifu. Ongea sheria, badilisha sheria.